Nataka mtuambie first vile how you got your call up. Ulireceive hiyo message na ulikuwa wapi ukiambiwa unatakikana ujoin Chipu, and how did you feel vile uliget hiyo message? Tuanze Roy.
Yes.
Tuambie.
I think mi ile mwaka ingine nilikuwa Chipu, but nilikuwa na issues ya documents, so sikumake kuenda, but this year nilitengeneza document zangu mapema na nika make kuenda huko. Hiyo call up yenye ilinishtua sana ni hiyo ya ucaptain hapo. Nilikuwa tuna train tu, nimetulia, coach akaniita hapo akaniambia, "Changamka, nataka nikupatie cheo." So from there nikachangamka, akakam kwa sako, akaniname hapo captain na ilikuwa show fiti sana. Nikachukua hiyo leadership na mkono moja.
So hiyo call up uligetaje? Ilikuwa text ama ilikuwa phone call ama ilikuwa nini?
I think hiyo call up nilicheza season ya 15 poa. I think Chesco alikuwa anakuja huku, huyo coach Simon Jauche alikuwa anakuja huku Western, so aliniambia wenye alikuwa anakuja huku, aliniambia anataka to represent the country hapo under 20, hivyo ndo aliniambia, si phone call.
Oh, Brayo, call yako ilikuwaje?
Yeah, saa mimi hadi hata I think story ndio pia na call up pia mimi nilikuwa at least mzae kiasi hiyo mtaa cause ilikuwa hiyo nini, ilikuwa ni 2023 akisha mada hivyo nini fourth hiyo time ya Curtis Olago, yeye ndiye alikuwa nini, yeye ndiye alikuwa head coach hiyo mtaa. So hiyo time nilikuwa tu nimeenda tu Nairobi, so kulikuwa na hizo ma nini, kulikuwa na hizo training za Chipu, so pia mimi nikaamua tena pia mimi niingie huko hivyo at least nijaribu bahati. So nikaingia hivi hiyo nini trials, though niliimpress coach, lakini jua tena pia nini age yangu haikuwa ina nini, haikuwa ina allow nini kucheza. So walikuwa wamesema wanadai kwanza backline hapo walikuwa wamesema wanadai kuanzia 17 years and above, na hiyo time nilikuwa still young, nilikuwa 16, so ilikuwa tu camp but nilikuwa tu camp but nini sikucheza hizo madimba. So ndio kati sakachapia ni aje wewe fanya tu ukitokea, lakini wewe utakuwa tu nini, utakuwa tu hapo hivyo nini reserve hapo hivyo nini academy hivi ya nini next year hivi utakuwa on. So ndio hapo hivyo hiyo nini hiyo 2024 tena pia nikaenda nini hizo trial, so hatukusumbuana sana cause ilikuwa walikuwa wamenionaona at least, walikuwa wameshajua nini vitu naweza fanya. So ndio nini kaingia hiyo 20 hiyo 2023 hiyo tukatravel bado tu Zimbabwe, alafu tukanini tukawin hiyo nini hiyo, but then tukaback tukaenda hivyo nini bado WRT hiyo kenye ilikuwa Scotland, tukarudi. So hii ya nini hii ya this year, so hadi hata sikuona challenge yoyote hapo hivyo hadi. So mi nilipata tu, niliona tu wametuma tu hizo nini hapo hivyo kwanza, hadi hata in fact niliona tu amezituma hapo hivyo hizo nini training squad hiyo, nikaona tu nimepewa kona, nikatokea hiyo nini, nikatokea hiyo zoezi tu sikukuwa na pressure sana kama ile mara ya kwanza nikinini nikienda hapo hivyo, so at least nilikuwa na confidence kiasi, so hivyo ndio venye kulikuwa, so hivyo ndio venye nilipata kola.
Na hiyo feeling ya kuget call up kuchezea Kenya ilikuwaje? Ulifeelaje vile ulijua kuna chance unaweza represent Kenya international?
Bana, hiyo feeling ni poa. Jua kwanza hadi hata hiyo time kiona nini unakwanga seme hivi nimepewa hivi nini call up hivyo, jua hadi hata hakukuangi na hiyo nini sana ni ya saa is like unagwaria Kenya but Hiyo time hivi bana unasimamanga hapo hivyo mbele hivi bana mkiimba national flag hivi bana ndio at least tunainini unaisikizia. So aka feeling hivi at least unaifeel hivyo sasa.